Dunia. Semeni, Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, na waalikeni katika ibada hii takatifu ya misa, tukiendelea zaidi kujiombea sisi binafsi, tukiendelea kuombea ulimwengu wote, haswa tukiendelea kuomba hatma ya janga hili la korona, tukiombea wote ambao wameguzwa, familia zao zote, ili Mungu wetu endelee kuwafariji, aendelee kuwajalia nguvu, na zaidi haswa wakati huu kukutana nao katika mahitaji yao. Leo kwa njia ya kipekee tujiombee yule roho ambaye twatumia, roho ambayo twatumiwa, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atuongoze katika kuishi imani yetu kikamilifu. Zaidi tusikufe moyo, lakini tuendelee kukwamilia na kuishi na imani thabiti katika maisha yetu, kama huyu mama ambaye kwa njia ya kipekee alikuwa msaada wa Mtakatifu Paulo na wenzake katika kueneza Injili, akakubali Injili na akasimama nayo. Lydia. Tuombee wote basi akina mama na wote ambao wameshika imani na zaidi wakawa wasaidizi katika kuweka imani hii. Kwa njia ya kipekee tuweze kuungana na kuombea roho ya marehemu Joseph Mariga na roho zote za walio toharani, ili Mungu wetu aendelee kuziweka mahali pema peponi. Hatufai mbele zake Mwenyezi Mungu. Tuko nazo dosari nyingi, makosa mengi, tumemwasi Mungu wetu. Basi kwa kujua hivyo, tumwendee kwa ukweli ndani yetu, tumwendee kwa unyenyekevu, tumuombe toba na msamaha, ili tuweze kuadhimisha vema ibada hii takatifu ya misa. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tuwezeshe kuadhimisha kwa bidii siku hizi za furaha tunazozitumia kwa heshima ya Bwana aliyefufuka, na hayo tunayoyakumbuka sasa tuyazingatie daima kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuliong'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothi lake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika na Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadhaa wa kadha, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, alitusikiliza, ambaye naye Ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi. Bwana awaridhie watu wake.
Bwana awaridhia watu wake.
Bwana awaridhie watu wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa Israeli, na amfurahie yeye aliyemfanya wana wa Sayuni, na wamshangilie mfalme wao. Bwana awaridhie watu wake. Na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinumbi wamwimbie, kwa kuwa Bwana aliwaridhia watu wake, hawapamba wenye upole kwa wokovu. Bwana awaridhie watu wake. Watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao. Hayo ndiyo heshima ya wateule wake. Bwana awaridhie watu wake. Simameni kwa shangilio. Aleluya, aleluya.
Haleluya, haleluya.
Kristu akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena wala mauti haitawali tena. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ni Yohane 15. Yesu aliambia wafuasi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhaniwa kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuendelea zaidi kusikia vile Paulo yuendelea katika kazi yake ya kuhubiri na hasa katika njia yake ya kimishonari. Leo hii tuwasikia ameingia katika mtaa ama mji ambao umesifiwa sana, mji wa Filipi, ambao yuwakutana na akina mama. Tukumbuke kwamba Paulo wakati mwingine yuwakasifiwa kwamba yeye hapendi ama yuongea kinyume, hapendi kusikia akina mama. Lakini leo hii twamuona kwamba yeye yuwakuta akina mama, yuendelea kuongea nao na zaidi kuwahubiria Injili. Na leo hii kwa njia kipekee twaona kwamba we have the first European Christians ambao baada ya kusikia mahubiri ya Paulo waingia na wabatizwa, tutasikia watabatizwa. Lakini katika mji huu kuna huyu mama ambaye twasikia leo amekuwa wa kuwasaidia na haswa kuwaalika katika nyumba yake, Mama Lydia, ambaye twasikia ni mama mashuhuri sana katika biashara. Yeye yuwafanya kuuza vitu za rangi ya zambarau. Yeye ni mama ambaye pengine angekuwa na shughuli zingine nyingi akajipa shughuli na akaachana na Paulo, lakini baada ya kusikia ujumbe Aliacha yote akasikiza, na zaidi ya yote akaweza kuwapa mahali. Na leo hii tuwasikia katika somo hili yawaambia hawapi nafasi ya kusema hapana, hatuingii katika nyumba yako. Awashurutisha, awaingia, naambia come and stay with me, come and stay with us. Awaambia hivyo, kujeni mkae nasi, hakuna mambo ya hapana, kujeni mkae nasi. Mama huyu ni mfano kwetu sote, haswa baada ya kupokea Injili zaidi kuweza kuwakaribisha na wote ambao waendelea kueneza Injili ndio waweze kupata nafasi ya kufikia wale ambao pengine wako katika mitaa ile ambao hawajafikiwa na habari njema ya Yesu Kristu. Tunaona kwamba kutoka hapa Lydia, tujiombee haswa tukitumia Roho Mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu wa kweli ambao Kristu, tukikumbuka kwamba yuaendelea kuwatayarisha mitume wake kwamba ni muda mfupi tu yuko pamoja nao, muda mfupi hawatamuona. Yuambia sitawaacha kama mayatima, nitawaachia msaidizi Parakletos, yule ambaye ni wakili wenu, yule ambaye atakayesimama kwa niaba yenu, atakayekuwa mtetezi wenu, Roho Mtakatifu. Sio nyinyi. Kumbuka vile ambavyo tuambia kila wakati, sio nyinyi ambao mtakuwa mnanena, ni Roho Mtakatifu aliye ndani yenu atakayekuwa yazungumza, sio nyinyi. Yesu Kristo atayarisha kama vile alivyomimina Roho Mtakatifu kwa Paulo na wenzake, wakawa wana ushujaa, wakaendelea kuhubiri hata walipokutana na changamoto nyingi sana. Tukumbuka kuna kwingine walikataliwa, wakaambiwa hawana hadhi ya kuwa mitume, hawana yale ambayo pengine stakabadhi ambazo zingetakikana kuwa mitume, lakini zaidi hawakufa moyo, waliendelea kuhubiri Injili ya Kristu, wakashika mkono na miguu, wakaenda kila mahali wakihubiri. Nasi tukiongozwa na Roho Mtakatifu ambao tuambiwa katika somo la Injili leo hii, Roho wa kweli ambaye ndiye msaidizi wetu, mtetezi wetu, hatutakoma, twaendelea zaidi kwa moyo moja kuhubiri Injili ya Kristu pahali popote pale, haswa tukianzia kwetu nyumbani, tukiendelea zaidi mpaka mwisho wa dunia. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu basi ni mwalimu wetu. Roho Mtakatifu atawafundisha. Kumbukeni Yesu Kristo akituambia atawafundisha, ni mwalimu kwetu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, atawaongoza kwenye kweli yote. Yeye atawaongoza, atakuwa mfano kwenu. Matendo ya Mitume sura ya 13. Kristo kutuambia hivyo. Yeye ni mfunuaji, Roho Mtakatifu. Yeye huchunguza mpaka yale ambayo yako ndani yetu. Roho yule ambaye tuachiwa, yeye huchunguza, ni mfunuaji, aingia ndani yetu. Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu, kila wakati atuombea. Haswa Roho Mtakatifu huyu atupasha habari. Roho Mtakatifu huyu ni msemaji wa mambo ya Mungu. Na kwa vile ambavyo tuambiwa katika Injili, yeye ni shahidi, atanishuhudia. Leo hii tuwasikia hivyo Kristo akisema yeye atanishuhudia, nanyi pia mtakuwa shahidi, kwa sababu mmeneemeshwa, mkatiliwa na mkamiminiwa Roho Mtakatifu, basi mtakuwa shahidi tosha. Tuambiwa Roho Mtakatifu. Lakini zaidi ya yote wanafunzi wakumbushwa kwamba watu wa ulimwengu huu ambao hawajapokea imani na zaidi hawajapokea Roho Mtakatifu watawasulubisha, watawafukuza katika masinagogi. Lakini wanaambiwa maneno haya nawaambia ili masaa inapofika kama inapowadia muweze kujua na kukumbuka niliwaambia yale ambao watakayotokea. Kumbukeni mpaka Mtakatifu Paulo juzi alifurushwa akatolewa katika mji. Hivyo ndivyo waambiwa, mtayakumbuka yale ambao nilivyowaambia. Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu, ni shahidi. Roho Mtakatifu ni wakili wetu, si nyinyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu atakayesema. Yeye ni mkumbushaji, ni mkumbushaji. Yeye tuwakumbusha yale yote ambao tumeambiwa na Mungu. Yuatukumbusha kila wakati, atawakumbusha yote niliyowaambia. Kristo atuambia katika Injili ya Mtakatifu Yohane 14:26, yeye yuaona undani Yuwasadikisha, yuwatuambia dhambi zetu, dhamiri zetu yaguza, yuwatukwambia kwamba wakosa. Roho Mtakatifu. Yesu Kristo huatilia mkazo mambo manne anapozungumza Roho Mtakatifu. Haswa leo hii anatuambia hauwezi kuamini ama huwezi kuniamini ikiwa haujasaidiwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu aniitaye Bwana Bwana ambaye hana Roho Mtakatifu. Kumbukeni alivyowaambia katika kitabu cha kwanza cha Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 12. Sio hawezi kuniita Bwana ama Mungu ni Bwana bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na zaidi akasema Roho huyu Mtakatifu yatuwezesha kila wakati kusema Abba Father, kwamba Mungu ni Baba yetu. Roho Mtakatifu, hatuwezi kuwa waaminifu, hatuwezi kuwa wa imani hii ikiwa hatuna Roho Mtakatifu. Kumbukeni zaidi tuambiwa kwamba Roho Mtakatifu yuwatusaidia kila wakati tuweze kuishi katika upendo. Kuna uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na upendo. Kumbukeni kwamba Roho Mtakatifu ni upendo ambao watokana baina ya Baba, Mungu Baba na Mungu Mwana. Upendo huu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna upendo ambao waashiriwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi penda kikamilifu basi ikiwa hatuna Roho Mtakatifu. Pendo la Mungu basi limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu wakati tulipewa sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, na zaidi hasa wakati wa Pentekoste, Kristu yakuja yashuka kama dimi zinazowaka moto, yatushushia Roho Mtakatifu. Na wakati tuwasikia Roho Mtakatifu ni that breath, that soft wind, upepo ambao hausikiki ambao wapita kati yetu. Tumemiminwa, tumepewa upepo huo katika maisha yetu. Basi katika upepo huu tukumbuke kwamba wakati wa Pentekoste Roho Mtakatifu waendelea kutuashiria kwamba Roho Mtakatifu yaleta umoja kati yetu. Waliongea na lugha tofauti na wote wakasikizwa vyema kabisa. Hebu angalieni Roho Mtakatifu ambaye watujumuisha twakuwa familia moja, kitu kimoja, kitu kimoja. Na zaidi ya yote leo hii kama vile tumesikia, Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, Roho wa kweli, na ndiye Kristu yeye mwenyewe yuatupa, haswa kanisa lake ndio liendelee kuwafundisha wengi katika kweli ile na waweze kuendelea kumwamini Yesu. Tujiombee ndugu zangu leo hii, haswa sisi sote ambao tumemiminiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, tuweze kusimama kidete katika imani yetu, tusife moyo. Na zaidi sisi sote ambao tumemiminiwa na Roho Mtakatifu kama Lydia, tuweze kuwa wa msaada kwa wale wote ambao wahubiri. Tuwashukuru wale wote ambao wasaidia wahubiri wote katika kueneza. Kujeni, kujeni mkae nasi, kujeni muishi nasi. Angalieni moyo huo. Basi leo hii twasema Bwana awaridhia watu wake. Bwana hufurahishwa na watu wake. Jambo la muhimu sana, anafurahishwa nasi kila wakati Mungu wetu. Na zaidi ya yote atuambia sitawaacha mayatima, nitawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa kweli. Jambo la mwisho ambalo linatuita sote ni kwamba tumebarikiwa nasi tuweze kuwabariki wengine, tumeneemeshwa nasi tuweze kuwaneemesha wengine, na zaidi ya yote kwamba hakuna mmoja wetu ameumbwa aweze kuishi kwa binafsi, lakini tuweze kuishi sote pamoja kama familia moja. Tujiombee haswa tukifuata mfano wa huyu mama, tuweze zaidi ya kubarikiwa. Baada ya kupokea imani akaona ni vyema aweze zaidi kuwakaribisha hawa. Nasi katika maisha yetu, if you are blessed, bless others. Tuweze kuwabariki wengine, na zaidi tuweze kujua kwamba no man is an island, we are made for one another. Tuweze kujua kwamba we are not created for our own, we are created for one another. Tuweze kujua kwamba tumeitwa for that mutual dependency, kwamba tuweze kuwasaidia na kujisaidia sisi wenyewe. God is good and all the time. Nini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Sadaka mikononi mwako kwa sifa
Tuombe. Ee Bwana, sala zetu zipae kwako pamoja na sadaka tunazokutolea. Tutakaswe kwa huruma yako, tufae kuzipokea sakramenti za rehema yako kuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye hachoki kujitoa sadaka kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele yako. Yeye ndiye sadaka isiyokufa, ndiye kafara iliyo hai siku zote. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia vimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristu alikufa.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, na kushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane Kardinali Njue, msaidizi wake Askofu David Kamau, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Umkumbuke mtumishi wako mwenda zake Joseph Mariga uliyemwita kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, pia ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, na mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu. Na tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitie katika kishawishi,
lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, watuambie asubuhi njema sote ambao tukutolea ibada hii na wote ambao tuwakumbuka katika ibada hii. Amani yangu na waachieni, amani yangu na wapeni. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani, amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za dunia,
The communion of his body and blood of Christ bring us eternal life to those who
Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi sote ambao tumealikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu ita. Mwili na damu yake Kristo tulinde na tufikishe kwenye uzima wa milele. Mkinipenda mtashishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe watuponya kwa kufufuka kwake Kristu ili tupate uzima wa milele. Utushidishie neema za fumbo la Pasaka na kutujaza mioyoni mwetu nguvu ya chakula hiki cha wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tungane naye Baba Mtakatifu wetu Francesco na watu wote wa imani, tuendelee kuombea hatma ya kirusi hiki cha korona. Mama Bikira Maria, daima umekuwa uking'aa katika maisha yetu kama alama ya ukombozi na matumaini. Wewe ni afya wagonjwa na matumaini ya waliokata tamaa. Tunajikabidhi kwako. Katika msalaba ulichukua sehemu ya mateso ya Yesu ukiwa na imani thabiti. Usituache peke yetu katika hitaji hili kubwa. Wewe ni mwombezi wetu na daima unajua tunachohitaji kama wanaharusi wa Kana, ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada ya wimbi hili la kirusi cha korona. Tusaidie Mama wa Mkombozi, tuenende kadri ya mapenzi ya Mungu Baba na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu aliyechukua mateso na mahangaiko yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha ya ufufuko. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni kwa amani. Ibada yetu ya misa imekwisha. Haleluya, haleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya.
Muwe na siku njema.